Vipi, ulitegemea leo kuibuka na kidedea leo?
Sasa wewe ulitegemea nini kwa timu kama hiyo? Ulitegemea nini? Maana kikosi kiko bora kabisa, kuna wachezaji professional kama kina Aziz Ki, kina Mayele. Wewe utegemea kitu gani? Masuala yako sio ya msingi. Wewe sasa bwana unataka mfunge ngapi?
Lakini wanalalamika kwamba refa amewabeba sana na goli zilikuwa za offside.
Katika lipi? Goli lao Simba lilikuwa sio offside, ilikuwa clear goal. Mimi ni mtu ambaye najua mpira. Goli la Simba lilikuwa ni clear goal kabisa, wala sio offside. Lakini referee nani, oh no, sorry. Nabi kaona makosa kipindi cha pili kabadilisha, akamtoa Sure Boy pamoja na nani huyu?
Mtoa Boy, mtoa Faridi Musa.
Na Farid Musa. Kwa hiyo Faisal akarudi katikati. Yule mtoto Aziz Ki katika namba yake namba 10. Aziz Ki ni namba 10 kushoto kwa pasa sana tabu na mipira kwa mfikii. Kwa hiyo Nabi ndio master wa leo katika timu yetu leo.
Okay, lei hapo hapo performance ya kikosi chako sasa kuelekea msimu ujao, na ukiwatazama wapinzani wako unaiona wapi Yanga msimu huu?
Mimi naweza kiona nachukua makombe yote yote. Alafu naingia group stage, alafu naingia nusu final ya klabu bingwa na kuhakikisheni leo hii. Na kuna mtu mwingine anakuja, hatujamaliza bado.
Hatujamaliza. Okay, tumalizie na hiki. Kwa mashabiki wa Simba ni kama wamesimama hivi, waliamini kwamba huenda angeenda kubadilisha ubao. Unamzungumzaje kama mtu wa football?
Mimi mtu wa football yule mzungu nadhani kwa Tanzania ni ngumu sana kucheza man to man, yani man to man. Kwa hiyo lakini ni mchezaji mzuri sana Simba, ampe tu muda mchezaji, ni mchezaji mzuri sana kwa upande wangu mimi. Ni mchezaji mzuri mno, wampe tu nafasi, wampe muda, ata prove wrong kwa watu wote wa Simba. Yaani usimtupe yule mzungu, anajua sana mpira. Maana anakaa katika space, anacheza mpira wa Ulaya. Yeah.
Okay, Morrison unamzungumzaje kwa kifupi tu?
Sasa si mtu anajulikana kabisa bwana. Yule ni mtu hatari shehe.
Unamzungumzaje? Amerudi kwa Kela.
Yule hatari. Hatari.
Shukrani. Okay.